Baada ya hii tunaongea kuhusu usulu thalatha. Swali ya kwanza utakaoulizwa katika kaburi yako, man rabbuk, utajibu nini? Ni lazima ujue jawabu hapa sahi. Utasema Rabbi Allah, mwenye ameniumba na ameniruzuku na amenipatia tarbia ya kimwili kwa kuniruzuku, na pia ambaye amenipatia tarbia ya kiimani kwa kutuma mitume na kuteremsha vitabu. Na yeye ndo Mola wangu na yeye ndo namwabudu. Kwa nini naabudu Allah? Kama Allah ndo muumba, nafaa kumwabudu yeye peke yake na sifai kuabudu isipokuwa yeye. Ibada yeyote ambaye inayofanywa kwa ajili ya isipokuwa Allah, hii ni shirk akbar. Hata kama ni mara moja tu kusujudu au kurukuu au kufanya tawaf kwa ajili ya isipokuwa Allah, hii ni shirk akbar. Anakaa milele katika moto wa Jahannam kama hata tubu. Tayib, je, hii ni maana ya kuwa tunafaa kuwakufurisha watu? La, sisi kupitia hii dars tunataka tukae mbali na shirk na tuonye watu wakae mbali na shirk. Ama kuwakufurisha watu kusema fulani ni mtu wa bid'a, hii ni ya mashekh wakubwa. Mimi wajibu yangu sahihi ni nijifundishe shirk na nikae mbali na shirk. Kwa hivyo ibada yoyote ambaye inayofanywa kwa ajili ya isipokuwa Allah ni shirk, na anatoka katika Uislamu na anakuwa katika moto milele akikufa katika hiyo hali. Wallahu a'lam.